Usiku wa jana of course ulikuwa ni usiku wa tuzo za Snapchat. Of course hizi tuzo ziliweza kuandaliwa na Snapchat wenyewe, lakini pia of course watu maarufu, unazungumzia wasanii tofauti tofauti, waliweza kuhudhuria kwenye usiku wa tuzo hizi huko nchini Marekani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Lakini pia moja kati ya wasanii ambao walihudhuria kwenye usiku wa tuzo hizi, of course ndugu yetu Vanessa Mdee aliweza kuhudhuria akiwa na mpenzi wake bana Rotimi. Na of course walikuwa wamependeza kinoma noma. Ukiwaangalia vizuri kwenye video hapa ambayo nitakuwa nimekuwekea, utaona ni namna gani jinsi walivyokuwa wameendana of course, and they show love kwamba wanapendana kabisa, umeelewa vizuri. Lakini pia kuna post ambayo alishawahi kuiposti Juma Lokole akisema kwamba mwaka huu 2026 umekuwa ni mwaka wa bahati kwa Jux kwa sababu alipitia kipindi kigumu sana wakati alipokuwa yupo kwenye mahusiano na Vanessa, kwa sababu Vanessa aliweza kumwacha Jux kwenye kipindi kigumu kwa sababu still bado alikuwa anampenda, umeelewa vizuri. Lakini pia akasema kwamba mbali na hilo Mungu akamuona Jux na kuweza kumpata Priscilla na kuweza kufunga ndoa, na mpaka sasa hivi wanaishi maisha yao mazuri na wanapendana. Lakini pia kwa ndugu yetu namzungumzia Vanessa, of course alipata bahati, umeelewa vizuri, akawa yupo kwenye mahusiano na Rotimi mpaka muda huu ambapo wote wanaishi nchini Marekani. Lakini hatujaona ndoa kati ya Rotimi pamoja na Vanessa Mdee. Sasa ndo Juma alikuwa na hoji akasema kwamba tumuombee na dada yetu Vanessa Mdee waweze kufunga ndoa pamoja na Rotimi, umeelewa vizuri, which means ni kwamba itakuwa ni kitu kizuri tukiona ndoa ya hawa wawili ndani ya mwaka huu 2026. So angalia video hapo ambayo utamuona Rotimi pamoja na Vanessa Mdee, muonekano wao jinsi ulivyo kwenye hizo tuzo za Snapchat ambazo zilifanyika nchini Marekani. Hii ni KASACO Media na mimi ni 24/7 Sharks.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.